Karibu mtazamaji mpendwa, huyu ni MikeANN'S Commentaries ili tuweze kuelezana na kuelimishana kwa yale ambayo yanajiri nchini Kenya kwenye ulingo wa siasa. Na tukianza na yale ambayo yanajiri ni kwamba licha ya Edwin Sifuna kuwa na utata sana na watu wa kutoka kaunti ya Luo ama Nyanza kumkataza ya kwamba asikanyage kufika Kisumu, lakini Edwin Sifuna na kundi lake la Linda Mwananchi amesema hadharani ya kwamba yupo tayari kukanyaga Kisumu, na kama ni lolote litafanyika basi na lifanyike, lakini ata make sure amefika Kisumu. So tazama hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu kusubscribe, kulike pia kucomment kwenye video.
Ziwafikie wangwana, nipo salama Malenga, kanijalia rapana. Leo nashika kalamu kuwadungia wangwana. Odinga tegemeo letu, mwingine ni fotokopi. Kinara wetu wa Azimio, Kakamega tuko ndani, chini ya Gavana Barasa, ODM ya pepea. Nina akili timamu, kwingine nifuate nini? ODM tutatuza, chama chetu kuongoza. Azimio tuko ndani, tunakupenda baba wetu, umesimama na Wakenya kila mara kuwatetea. Ni magumu umeyapitia, haki yetu kupigania. Papa ondokapo uwanjani, ni nani utatuachia? Wakuchukia Odinga washindwe na walege, na wakuchenga yao chuki si warudie wenyewe. Mola waangamize na mapepo yao wenyewe. ODM yetu idumu, tena idumu dawamu. ODM yetu nawaomba kwa makundi kuungana, musije sema hamna na kumi hamjaungana. Kwa baba mukishaungana ni rahisi kugawana. Kama si Raila Odinga, ODM tungetoa wapi? Napenda kuwashukuru wote mlohudhuria. Mungu awajalieni, awapeni afya njema, murudi poma nyumbani, murudi kwa usalama. Mola wape na uwezo, mufanikiwe na kesho. Malenga Josh, usemi wangu na maliza. Asante.
Tumpigie makofi Malenga huyu mdogo. Ameligana shairi hili kwa uzuri sana. Naomba amsalimie kinara wetu, amsalimie pale party leader wetu. Asante sana. Shairi hili amelitunga yeye na akaligana yeye. Na amesema, mtoto mdogo amesema ODM ndicho chama, sivyo? Wewe ni nani kupinga?
Hakuna kitu tumesikizana na Ojienda. Watu ya Migori oye! Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, chama tawala hapa Migori, na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nataka niambie hawa watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba, ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, hii watu namna gani?
Bodaboda power! Sasa mimi nataka nianze kwa kuwashukuru na kushukuru seneta wenu. Nataka nianze kwa kuwashukuru kwa sababu kupitia seneta wenu Mheshimiwa Eddie Oketch mnaonekana ni kama watu ambao mko organized na watu ambao mko disciplined. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Senator Eddie, aliniambia ako na hii harambee, tukuje tutoe kidogo ambaye tuko naye iwasaidie. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pesa ya Sifuna na pesa ya wao wakora wengine wako wamekaa hapa. Niseme nisiseme? Nyinyi, mimi sina shida, nyinyi chukueni, lakini yangu ni tofauti. Hakuna mtu mahali analia ati Sifuna amemnyonga, hadi sijui amemgonga, amemuibia nini. Yangu ni safi. Yangu unaweza kula, ya hawa weka mafuta ya bodaboda. Nataka niseme hii sekta ya bodaboda sisi wanasiasa tunawaheshimu na pia wakati mwingine huwa tumewatumia vibaya sana. Na wale wa broad based wale wataongea nyuma yangu wakuje wawaambie, kwa sababu 2022 Ruto akitafuta kura alisema kama wewe ni mtu wa bodaboda, next time tukikutana na wewe, wewe ni mtu wa Uber. Mnanielewa? Alisema hakusema? Sasa ule broad based atanifuata kuongea hapa, atuambie leo ametoa ngapi na siku gani mtakuwa watu ya Uber, mtoke kwa bodaboda. Nimesikia kuna mjumbe hapa amesema mnaumia mpaka kwa manyumba kwa sababu ya kukaa kwa pikipiki, si ndio? Si mnataka magari? Si waliahidi magari? Haya, Mheshimiwa Cheruiyot, ukikuja utatupatia hiyo timetable vile hao watu watafika kwa hii mambo ya magari. Sasa juzi juzi Mheshimiwa Raila aliniambia mambo mbili. Alisema hao wengine waongee tu, lakini party position inatoka kwa nani? Katibu mkuu wa chama. Kwa hivyo wacha niwapatie party position. Sema party position bwana. Hii watu ni watu ya ODM hapa. Hii wote hii ni watu ya ODM. Yote yote ni watu ya ODM. Chama chetu kinawaheshimu sana, na chama chetu tunaendelea kukinadhifisha. Tulifanya uchaguzi hapa ya grassroots. Najua kulikuwa na shida hapa na pale, tutatatua. Haya mambo yote tunafanya ili kuweka chama chetu tayari kugombea urais mwaka wa 2027. Hatujaachana na azma ya kuongoza taifa hili letu. So mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mmezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. We want transparency. Kama wabunge wako hapa, kuna maswali hawawezi kujibu. Kwani mli-involve nani wakati ambapo mnafanya hii mambo ya leasing? Sisi tunataka kuwe na uwazi and public participation must be there. The people must be carried along when we are doing these programs. Karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, taifa hili letu, kwa sababu tulisema serikali iheshimu katiba, hakuwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi.
Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana. Mnataka niseme hii mambo ama ninyamaze? Nchi ya Kenya si mambo na barabara na hospitali na masoko peke yake. Wananchi wanataka kuishi maisha ya starehe na maisha ambayo hawaogopi ati oh watashikwa ama wapigwe ama wachukuliwe na watu ambao hawajulikani. Sasa wacha baba aliniambia kitu ya pili nisikuwe chungu sana. Wacha nitoe pilipili moja nikomee hapo. Ndio hao watu wasirudi na pesa yao, si ndio? Pesa yetu.
As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wanang'owa. Wan sibuoche. An sibuor madhako. Amilo be kamano. Musa be kamano. Bensuda be kamano. Eve be kamano. Inya neno no muol to sibuor. Kaluma be kamano. Wachni wadwa nochop gike. Ochop kare. We want it. We want to get to the bottom of this matter. Awacho wechego because Were would have said them on my behalf if I was the one who was slain. Do wacho gi bedo koluor. Yeah. Ambe awacho gi koka luor. Yeah. Ok awacho gi koka luor. Awacho gi koka luor. One one ODM. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa. Ok wadwar achaya, be ok wadwar oyuma. Adwa wacho ni Jakowaro, Ogai ma Milambo.
So Gladys Wanga, James Orengo na kikundi cha Linda Ground kimeingisha wasiwasi kwa sababu hawajui mipango ambazo Edwin Sifuna anakuja nazo na hawajui nini. So ni wasiwasi kwa James Orengo kwa sababu in real sense, tuseme ukweli, tarehe ni tarehe 26 ambapo kundi la Linda Mwananchi litakuwa linazama pale Kisumu. Na uliona kwamba kuna jamaa anazua mambo akisema ya kwamba Edwin Sifuna na akanyage Kisumu aone kwamba nini hasa kitaweza kumfanyikia, na Edwin Sifuna naye amesema na amehakikishia ya kwamba ni lazima aingie Kisumu ama ni lazima atafika Kisumu. Ukiangalia Gladys Wanga pia anatetea akisema ya kwamba Kisumu Edwin Sifuna asijaribu kufanya makosa ya kuingia pale, kwa maana hiyo ni ngome ya ODM party. But cha kushangaisha na kutamausha ni kwamba utaweza kujiuliza ni kwa nini Gladys Wanga areact hivyo ili hali Kenya ni country ambayo ni ya kidemokrasia na unaruhusiwa kuingia na kwenda popote ambapo unahitaji. Okay guys, wacha niwaeleze sababu kuu za Gladys Wanga kujaribu kumzuia Edwin Sifuna kuingia kwenye Nyanza County ni kwamba anajua ya kwamba idadi kubwa ya Wakenya imeweza kugura chama chao na kufatana na Edwin Sifuna, na ndiposa utaona ya kwamba wanafunga njia zote kuhakikisha ya kwamba Linda Mwananchi ama Linda Ground, Linda Mwananchi isikanyage kule ambapo ni Kisumu. Na Gladys Wanga umemsikia jinsi anazungumza, anaongea akisema kwamba end of the day in ODM party what we need tuhakikishe ya kwamba ODM party serikali ya UDA imejigawa into two, na hao wakitoa president, ODM inatoa naibu president. Ambapo NDL, I always say and I always warn the people of ODM, it cannot happen William Ruto to choose a deputy president comes in 2027. Why? Because ODM haina chochote kwa meza as we are talking now. Umeona ODM yote ilienda na Edwin Sifuna, na ndiposa utaweza kukubaliana nami ya kwamba sio wote ambao wataweza kufuatana na Gladys Wanga na Oburu Odinga. Na ukiangalia pia William Ruto anajua hilo vizuri zaidi, na ukitaka kujua ya kwamba William Ruto analitambua, unaona kwamba alivyokuwa ziara zake Mount Kenya alisema nini? I know that Kikuyu they gave me votes in the other year and I can't do something bad towards Kikuyu. So hiyo ni sababu ya kuonyesha ya kwamba Ruto anahitaji daraja tu, bali sio ati kwamba anahitaji Wajaluo vile ama anawahitaji ili waweze kuweza kuunda serikali kwa pamoja. La hasha, kwa sababu huwezi niambia ya kwamba William Ruto aachane na watu ambao ni around 12 million afatane na watu 2 million. So unaona hilo ni jambo ambalo haliwezi wezekana, na ukiweza kuangalia vizuri utaona ya kwamba anajua end of the day Wajaluo sio wote watampa kura, even though yes Wakikuyu sio wote watampea kura, but high percentage ni wapi? High percentage ni kwa Mount Kenya, and that's why unaona Rigathi Gachagua anamtia sana tumbo joto. Na huyu jamaa Rigathi Gachagua, huyu jamaa ni tisho. Ukitaka kuamini kwanza huyu jamaa ni tisho, utaweza kukubaliana nami usema kwamba mafuta yalipandishwa juzi mida ya saa 6 na ikawa bei mpya ni kwamba petroli ilikuwa inauzwa ikaongezwa shilingi 28 samani na point 63, kisha mafuta ya diesel ikawa ni imeongezwa shilingi 40 na point 3. So ukiangalia utaona ya kwamba idadi ya watu wakawa wanaleta maneno na malalamishi ya kwamba mbona even although yes mafuta yamepanda Kenya nzima, mbona Kenya yamepanda na asilimia kubwa hivyo. Rigathi Gachagua akaingia akaenda kwa press na akaambia William Ruto kwamba amempa masaa 24 na mafuta yaweze kuteremka kwa asilimia kidogo. Na as we are talking leo saa 6 usiku ama jana saa 6 usiku mafuta yaliweza kurudi chini kwa asilimia ambayo ni kidogo. Hasa William Ruto alitoa shilingi 10 kwa mafuta. So swali ni kwamba mbona ipande then tena ipunguzwe, of which kuna game ambayo inachezwa. Na sasa hapo ndipo utaona Rigathi Gachagua anapata na anafunua William Ruto wazi wazi. Na this sasa you just imagine, this is a question, if Rigathi Gachagua anamsumbua hivi William Ruto, so you just imagine ameshikana na mtu kama Edwin Sifuna, what will be to William Ruto, or William Ruto ataweza kujisaidia vipi? So wacha tungoje date 28 tuone jinsi mambo yatakuwa kule Kisumu, because Gladys Wanga amekataza, Oburu Odinga amekataza, like okay, watu vigogo wa Nyanza region wamemkataza Edwin Sifuna ya kwamba na asije akadhubutu kukanyaga Nyanza region. So ikiwa unanitazama kwa mara ya kwanza, please naomba uweze kusubscribe, kulike, pia kucomment, na ikiwa wewe ni returning viewers, na shukrani zaidi, upo mahali panapofaa. Shukran, hadi wakati mwingine tutakapokutana. Wako Mike Ann's Commentary.